Kutengeneza chapati milioni 1.
Asante.
Ai, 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 ai. Hey, kwa hivyo huko nyinyi mnasema kama Wakenya wengine, tukisema Ruto must go, hatusemi anaenda kwa nguvu, ni kungojea apelekwe nyumbani kidemokrasia ama namna gani?
Anatoka Yatta.
Wangapi anasema Ruto must go? Ah, basi sawa sawa. Ngoja tusikie wa upinzani. Sisi ni upande wa upinzani kutetea mwananchi wa kawaida, na ikifika wakati wa uchaguzi wale wako hapa bottom ndio watakuwa up. Mnakumbuka mlikuwa mkiambiwa nchi ya mahasla. Wangapi mahasla wamesaidika? Kwa hivyo Mungu abariki watu wa Mulot. Thank you.
Kwa nimeambiwa ati tusikanyage hapa Bomet. Kumbe mmetukaribisha. Mnakaribisha Kalonzo. Mnakaribisha Wamalwa. Hata Riggy G akuje. Basi tutaambia wote tukuje hapo Bomet pige rali moja kubwa hapa, sawa sawa. Na ile sisi tunataka ni kutetea mtu wa chini, kutetea vijana wapate haki. Tukiwa na sera mbaya, haijui huyu ni Mkalenjin ama Mkisii ama Mluhya. Mafuta ikipanda, si kila mtu nauli inapanda. Ugali ikipanda, si kila mtu anaumia. Kuna ugali ya Wakale na ugali ya Waluhya kweli? Sisi wote tunakula ugali moja. Hiyo ndio tumesema tunataka hii ushuru imefinya watu ishuke na watu wapate maisha nafuu. Sawa sawa. So sitaki niseme mengi, tutarudi tupige rali hapa, lakini tumesema polisi wetu waliopelekwa Haiti warudi. Wawili tayari wamerudi kama maiti kutoka Haiti. Kijana mmoja tumemzika Kajiado, mwingine ameuawa, mwili wake umetoweka. Nataka vijana wetu warudi hapa, waimarishe usalama hapa. Sawa sawa. Twataka mbolea, tukisema mbolea ikuje Bomet, hiyo mbolea ya shilingi 2500 ifikie kila mtu. Sawa sawa. Wasiseme inakuja na haiwafikii. Sawa sawa. Tuko pamoja, Mungu awabariki. Asante, Mungu awabariki. Thank you.
Asanteni sana.
Vijana wa Bomet tufungue, Mwenyezi Mungu awabariki kiasi, si ndio?
Huko nyuma sisi tumeambia huku Mulot mko sawa, hamuna njaa huku. Muko na njaa? Tumeambia huku Mulot vijana wana kazi, hawana shida. Ni kweli? Tumeambia huku Mulot mambo ya SHA iko sawa, hospitali madawa iko, nyi mko sawa. Huku pia SHA haifanyi. Tumeambia huku Mulot mafuta haijapanda, bado mko sawa. Huku pia imepanda. Sasa leo tunataka tuwaambie, tukiwa hapo Mheshimiwa Kalonzo na tuko timu kubwa ambayo tumesema ile kitu imesababisha maisha yenu yabadilike ni sera ndio imebadilika. Rais mstaafu Moi hayati alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Leo watu wa Mulot nawaambia sera mbaya, maisha mbaya. Ndio sababu wakati sera imebadilika ya bottom up, mafuta ikatoka bottom ikaenda wapi? Up. Hata nauli zamani ukitoka hapa Mulot ukienda Nairobi mlikuwa mnaenda na karibu shilingi ngapi? Karibu 500. Lakini saa hizi ukitoka Mulot kwenda Nairobi unalipa ngapi? Si karibu 1000. Si mambo yametoka bottom yameenda wapi? Up. Ukiongeza mambo ya housing levy, ukiongeza mambo ya NSSF, sasa watu wa Mulot mnaumia vile watu wa Bungoma tunaumia. Kweli si kweli? Sisi tumesema tunataka tubadilishe sera. Tukiunda serikali tunataka ile mambo ya housing levy na SHA tutoe. Sawa sawa? Mnakubali tuunde hiyo maneno? Mambo yarudi chini, gharama ya maisha yarudi chini. Wangapi wanasema tuko pamoja, tutembee pamoja? Asante, asante. Mungu awabariki. Asante sana.
Asante, hii ingine ni yangu. Hii ni yangu. Thank you. Askari jeshi wa polisi walipelekwa kule. Sasa mmoja wao juzi tulimzika kijana huko Kajiado. Sasa juzi mwingine ameuawa na wale magangsters. Unajua tulipeleka askari jeshi Kwa nchi ambayo haina amani na haina hata mwelekeo wowote wa kisiasa. Na kawaida nchi ya Kenya, hata wakati wa Mzee Moi, kumbukeni, tulikuwa mpeleka majeshi Sierra Leone, wengine hata Vietnam. Tuna ujuzi kabisa mambo haya ya peacekeeping. Lakini hii polisi tulipeleka Haiti, wanarudi wakiwa maiti, kwa sababu ile msimamo wa United Nations Security Council haupo. Kwa hivyo sisi kwa kauli moja tunasema bila kuwa na UN Security Council, tunataka vijana wetu warudi wakiwa hai. Wangapi wanakubaliana na mimi vijana warudi? Kwa sababu hakuna mpangilio. Tunajua kuna shida ya kutokuwa na kazi, lakini hatupaki kilomita 20,000, 100,000 wanaenda nje ya Haiti alafu wanauawa huko. Sasa kuna jamaa hapa wa Kenya wanalia, wanaomba hiyo magangster angalau watoe mwili wa kijana wetu. Kwa hivyo lazima Wakenya zote tuungane. Mimi kazi yangu ni kuunganisha Wakenya na kuunganisha hata eneo nzima la Afrika Mashariki. Na vile vile huko Sudan tuliwafanyia kazi. Juzi naona of course Ruto ametuma Raila, ni sawa, tunataka kila nchi hii ya Sudan ya Kusini iwe na amani. Kwa hivyo watu wa Mulot, nataka niwajulishe Mheshimiwa Eugene ako hapa, atawasalimia dakika moja ama sivyo? Huyu mama anaitwa Dr. Irene Kasalu. Haitakuwa siasa ya kawaida, itakuwa ni ukombozi. Wangapi wanasema tumeumia Kenya hii? Wangapi? Tulikuwa tukidhani imeumia sana. Ay, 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 ay. Mambo ya SHA, hebu sikia kitu inaitwa SHA, shi, sho. Huku inafanya kazi? Haifanyi. Sasa university funding ni lazima tukubali mambo mengine. Mzee Moi aliacha msingi imara wa elimu hiyo ile 844 wakati ule, na tukairekebisha, lakini sasa wazazi hawawezi kupeleka watoto wao kwa chuo kikuu kwa sababu ya karo. Mimi mwenyewe nilianzisha Higher Education Loans Board. Mimi mwenyewe nilifaidika na Higher Education Loans Board. Ruto mwenyewe alisoma na Higher Education Loans Board. Kwa hivyo lazima mtoto wa mwananchi wa kawaida apate elimu bila kuletewa vikwazo vya kiuchumi, kufanyishwa mtihani na mambo kama hayo. Kwa hivyo hapa Bomet, nyinyi mnajua mnafanya kazi sana, na nyinyi mmeumia kama Wakenya wengine. Vijana hawana kazi, ama mko na kazi? Vijana wanamaliza university na hapana kazi. Ati? Ngoja msikie sauti ya